Kule.
Dogo langu.
Unabidi uje kuzungumza baadaye, tunakutafuta. Umevaa mafuta eh?
Oh, Apewe maisha marefu.
Eh. Kwa hiyo uje huko.
Ndivyo si apewe maisha marefu. Pate maisha marefu bwana. Huyu anapata maisha marefu. Ndivyo namkubali.
Anagawa mwenyewe kule.
Pika. Balance bado kule mbele, balance, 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 balance. Wewe. Pika balance.
Usigawe, usigawe basi.
Njoo mbele.
Kuna bibi sawa. Hamna kupikia. Hilo ndio shangwe ambalo DVOICE amepokelewa nayo hapa soko la Ntapele Mwanza. Watu wana vibe na wamepata mafuta kama unavyoona tayari kwa ajili ya kupikia pilau lao la Idi. Wanagawa pale anaye mwenye.
Sijaona picha.
Hi.
Niko hapa, niko hapa.
Mambo DVOICE.
Mambo salama, uko poa?
Uko poa? Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza kufika Mwanza na mama kupokea kwa shangwe kubwa zaidi?
Mimi nimefurahi sana kwa wana Mwanza, kwanza wamefurahia bidhaa yetu ya Kwanza Oil na wameonyesha mwitikio mkubwa sana.
Kwa sababu hii ni katika kuelekea show yetu ya usiku, ila mimi na Kwanza Oil tukaamua tuwapatie kidogo tulichobarikiwa. Tunakishukuru kwa sababu wamekipokea kwa ukubwa kuliko tulichoandalia. In fact pia wametupa hamasa hata ya kesho kurudi tena, kwa sababu tumekuja kugundua watu wengi wana uhitaji wa mafuta yetu. Hivyo mkurugenzi na hisi ataarrange kesho before kuelekea Kili Marathon tutapitia tena hapa katika soko la kina mama kuwapatia haya mafuta. Sisi tunawashukuru sana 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 Mwanza. Shukrani za dhati sana kwa mdhamini wetu Kwanza Oil. Tumetoa mafuta mengi sana kama ulivyoona, wakina mama wengi sana wamepata ahueni. Itawasaidia katika siku mbili tatu, hususan katika msimu huu wa sikukuu kupika. Unajua pilau nataka mafuta, kuku nataka mafuta, nyama nataka mafuta. So far shukrani za dhati sana kwao Kwanza Oil. Mimi kama DVOICE niwakaribishe tu wana Mwanza wote, tukutane hapo kwa Tunza Beach. Ila pia ningependa nimsikilize mkurugenzi kutoka Kwanza Oil azungumze mawili matatu kuhusiana na yeye mwito wake kaonaje hapo.
Mkurugenzi, habari?
Safi, habari?
Kwanza hongera.
Asante sana.
Watu wamepokea mafuta kwa uitikio mkubwa kabisa.
Ya, wamepokea kwa
Hii una lolote la kuzungumza kwa ajili ya wana Mwanza?
mimi ambacho napenda kuzungumza kwa Mwanza, kwanza kuwashukuru. Tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kuanzia kwa msanii lakini pia kwa bidhaa yetu.
Sahi, sahi, sahi,
Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na tunaona kuna haja ya kurudi tena, tusisubiri mpaka hatua nyingine. Sawa. Kwa hiyo kama sisi Kwanza Oil tutarudi tena.
Okay. Kwa hiyo wasubiri.
Wasubiri.
Haya mafuta na nini ndugu yangu?
Mafuta labda kwanza pia kwa nature ya msanii ambaye anafanya brand. Msanii ni mkubwa, kuona wao wanapokelea kwa ukubwa huo.
sahi sana.
Nataka kujua nini ambacho mlikizingatia mpaka kuweza kumkabidhi jukumu hili DVOICE mpaka kuweza kuwafanyia branding ya mafuta.
DVOICE ni msanii mkubwa. DVOICE ni msanii mkubwa lakini pia anatoka kwenye lebo kubwa. Sasa kama utashindwa kufanya kazi na Wasafi, utashindwa kufanya kazi na DVOICE, unakwenda kwa nani mwingine? Kwa hiyo sisi tumezingatia ukubwa wa msanii lakini ukubwa wa taasisi anayotoka.
Okay, na kuanzia hapa ameanzia Mwanza. So mpaka hapa mapokezi mmeonaje? Kwa sababu mikoa pia mingine mnaenda, mpaka hapa mapokezi mmeonaje?
Mapokezi ni mazuri kwetu sisi na tunaamini performance ya msanii pia itakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa mapokezi ni mazuri sana kwa upande wetu.
Kitu gani cha tofauti za kutegemea ukiona leo kwenye performance yake pale?
Hilo sana la msanii sio la kwangu.
Ulikuwa unasema?
Ni kitu gani cha tofauti ambacho tutegemea ukiona kwenye show yako leo?
Surprise ni nyingi ambazo tumeandalia. Tutakuwa kuna wasanii tofauti tofauti ambao hatuta mention kwa sababu ni surprise. By the way pia sijaonana na wana Mwanza toka mwaka jana. So far na mnao na nahisi naona namna mimi kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa, hata uuzaji wa tiketi, uchukuaji wa tiketi umekuwa ni mkubwa zaidi. Wana Mwanza, shukrani sana, upendo wao ni mkubwa always. Nikijaga Mwanza najifeel kama niko Dar es Salaam. Always wao uitikio wao umekuwa ni mkubwa, mapenzi yao ni makubwa kwangu mimi wana Mwanza na waandishi wa habari wote nimefurahi sana. Kwa sababu kwanza hata ukiangalia kama Dar tu waandishi wa habari mpo wengi, kama Dar es Salaam tu hakuna utofauti, tofauti tu ni Mwanza na Dar tu majina. Ila binafsi kama niko Dar es Salaam. By the way, shukrani sana kwa mama, wamepokea kwa ukubwa sana bidhaa yetu ya sunflower Kwanza Oil, mafuta yetu. Si tunawasihi tu watumie wenyewe, wataona umuhimu wa kwenda kuyachukua, na pia tumia supply yanapatikana nchi nzima. Kwanza Oil unapata kila duka, kila mkoa upo pia. So far baada ya kutoka hapa, hizi ni zawadi tu za rasharasha. Mimi na Kwanza Oil tumwandalia box za zawadi katika washiriki ambao watakuwa na mashindano usiku pale kwa Tunza Beach. So kwa wewe kijana Gen Z, mama, kaka, vaa pendeza, njoo ujishindie zawadi zako pale. Shukrani za dhati sana kwenu nyinyi waandishi wa habari. Labda nipeleke tena neno la mwisho kwa mkurugenzi kama na chochote cha kuambia.
Mimi chochote ambacho naweza kuambia kwamba tusishie kupokea tu bidhaa yetu ya Kwanza Oil ya mafuta, lakini pia tunajiandaa kuingiza sokoni bidhaa zetu nyingine kama toothpick, sawa, lakini pia tissue.
Sahi.
Kwa hiyo mtupokee kama mlivyopokea bidhaa ya Kwanza Oil sunflower, naamini pia na hizi nyingine mtupokee.
Sawa.